Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, nitakusihi uweze kufinya hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, alafu finye hiyo notification bell. Chaneli yangu wanazungumza kuhusu mambo na kuchapana kuni, mambo na kupeana raha kule ndani ya bedroom. Asikudanganye mtu bana, kuchapana kuni ni kutamu. Kama unafikiri na kudanganya, basi waulize wale wahusika. Na watu wawili ambao wako katika uhusiano ambao ni mwanamke na mwanamume na hawako katika familia moja, haiwezekani waweze kukua katika hayo mahusiano bila kuchapana kuni. There is no relationship that can stand without sex. Yes. No marriage will ever stand without sex. That is a fact. Leo ningependa kuzungumza kuna style ambayo inaita style ya kupakatana. Style ya kupakatana ni style gani? Kabla niingie ndani ya topic, kawaida kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, unajua la kufanya. Kama video iko sawa, finya thumbs up, weka comments, weka like, comment ambayo unafikiria maybe kuna kitu ambayo ungependa nizungumzie ama kuna jambo ambalo haujaelewa, mambo kama hayo. Na kama kawaida usafi huwa inakuwa muhimu sana. Ukitaka kuchapana kuni, unajua kuchapana kuni huwa kunakuwa na maneno mengi, kuna ile kupeana raha, kuna romance, kuna nini, lakini kitu ya kwanza kama kawaida, nenda kafanye usafi. Usafi kati ya nyinyi watu wawili, ikiwezekana nendeni kwa bafu nyinyi watu wawili, msugue, akusugue kwa mgongo, osha ile sehemu ambayo unafikiria ninaweza nikapitisha ulimi. Wewe mwingine osha ile sehemu ambayo unafikiria mimi pia nitapitisha mdomo. Unaona? Na inakuwa iko tu tamu sana. So mkitoka pale mnaingia kwingine kule, mnaenda mnasaidiana moja mbili tatu, unamweka pale kwa bed, unacheki. Ama unaweza anzia mahali popote pale ambapo utafeel iko sawa. Unaweza mpini pale kwa ukuta, unaweza kumlambia hapo, unamfanyia mambo hapo kwa ukuta, unacheki. Alafu unampatia ile raha, nakwambia raha hapo kwa ukuta bana. Unamumunya moja mbili, inakuwa iko tu tamu. Alafu unakuja unaanza kumdara, unamdara kutoka juu kushuka chini. Unajua wakati unampatia hizo raha, mwanadada anasikia raha, unacheki. Hata wewe mwanadada pia unakuja unampatia mwanaume utamu, unaelewa? Unamumunya zile nipples, unamchumu hizo nipples za mwanaume pia, mumunya mdomo, masikio pale, unakuja unaanza kucheza na ile kiliti chake. Unacheza na kiliti yake, na wewe mwanadada akikuchezea kiliti na wewe unacheza na kuni. Alafu unamweka pale kwa bed, mnaenda kwa bed ama kwa kiti, mahali pale ambapo atafeel ako comfortable, kwa kupatiwa raha. Alafu mkiwa pale katika raha, mwanaume unateremka mpaka pale kwa ile kiliti yake ama ni kisimi, kile kisimi chake, unaanza kuilamba pole pole ukimpatia raha, unapitisha ulimi kama kawaida, unasak ile clit mpaka unaona mwanadada anakaa ni kana kwamba anamwaga. Akishasikia hiyo raha, nawe basi inakuwa ni tani yako, unarudi unaketi pale kwa kiti. Sasa wacha mwanadada akumumunye ile kuni, anakumumunya kuni mpaka unasikia mambo inakuwa tamu, mambo inakuwa raha. So hii design ya kupakatana, mnaweza amua muende pale kwa bed ama muamue mfanyie pale chini kwa sakafu. Hii kupakatana ni hii design yenyewe. Mwanadada, mwanaume unaketi chini.
Unaketi chini, alafu unahakikisha kuni iko very very strong. Kuni inafaa ikue imeshika, imekuwa yani very hard strong erected penis mazee, inafaa ikuwe tu iko very strong. Ndio huyu mwanadada sasa ako wet, ako yani amekuwa wet fry mazee. Unajua kitu inakuwaga iko tamu. Kwanza mimi hupenda ile wet fry kabisa. Yes, wet fry ile yenye nikiingia hivi, na feel kitu iko tu tamu mazee. Mambo inakuwa tu iko more fire, more fire. So wakati umeketi hivyo, mwanadada anakuja anaketi kama amekuangalia, alafu anapitisha miguu zake hapa kwa kiuno chako na yake kingine huku, alafu anasonga mbele. Ikiwezekana analock miguu zake kule nyuma yako. Alafu sasa wewe unakuja unamshika hapa kwa kiuno. Akikushika, ukimshika pale kwa kiuno mwanadada, hii kifua yake yote iko hapa mbele yako. Unaweza ukamumunya hii kiuno vizuri, nini inaitwa nini? Unamumunya hii monyonyo vizuri. So mwanadada wakati anakukalia, anakukalia kama anaingiza ile kitu polepole. Unacheki, anaingiza hii kitu polepole so that wakati anakaa hivyo anaweza ka lean back, ana lean back kidogo, alafu anashika mikono yake pale, ama anakushika hivi, anapitisha mikono yake kukuja kwa shingo yako hivi, anakuhold. Ni kama amekuhug, unaelewa? So anazungusha kiuno pale kama amekuhug, na inakuwa iko tamu. Inakuwa iko tamu. Alafu pia anaweza akakuja akarudisha miguu zake huku nyuma, ikawa ni kama anataka kusimama ama ni kuchuchumaa, alafu anakuja na lean mbele yako ni kama anapiga magoti, lakini bado pia ni kama kukukumbatia. So hizi magoti zake ama mapaja yake yanakuja ni kama yanafika karibu na kiuno chako, alafu anaanza kuride kama amehold mikono zake huku nyuma, so anaipump, anapump. Mazee, inakuanga iko tamu. Na hiyo design inaweza ikamfanya mwanamke akakuja kwa haraka sana, akamwaga very fast. Hiyo game ya kukumbatiana ni tamu bana, ni tamu wakati mwanamke amekuhold hivyo, inakuwa iko tamu bana. Wakati mtu ameingia, yaani anakuja na hii kitu inaingia yote ndani, asikudanganye mtu, hii kitu inaingia yote ndani na yani inamfanya anaweza akajirub vizuri sana, inakuwa mzuri sana. Saa zile wewe mwanaume pia unajaribu kurub, unajaribu kucheza na kile kiuno chako pale, na yeye pia anarub pale. Kitu inakuwa iko tamu bana, inakuwa iko na raha, iko na utamu. Mwanadada na yani hii nyonyo, we umekaa ile design yenye yeye mwenyewe anajisupport, ikiwezekana anajisupport mwenyewe, alafu sasa we una grab zile milk factory, zile factory zake za maziwa unazimumunya mzuri. Ukimumunya hivyo, anamwaga. Unamumunya hivyo na mkono mmoja umemshika hapa kwa kiuno, sasa unamvuruta mbele nyuma mbele nyuma, yani unaenda na ile speed yake. 5 minutes. 5 minutes amemwaga. 5 minutes amemwaga. I can assure you that one. Hiyo ni kitu sababu ile kuni iko ndani vile inajisugua kule, inagusa kona zote na anasikia tamu sana. See you in my next video mazee. Nashukuru sana kwa kuweza kutazama video yangu mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe. Mwah.